Na nyinyi ni mashehe, basi tunaomba pia muiombee nchi yetu dua, hususan katika kipindi kigumu sana cha kuelekea katika uchaguzi wa 2020. Sio lele mama, ili Mwenyezi Mungu atuvushe kwa salama na amani. Hii amani tulionayo tunaona tu ni jambo lipo litawezekana. Nchi ikichafuka kukakosekana amani, hakuna kukaa hivi hivi tulivyokaa, hatuwezi kukaa tena. Mfano mdogo, tuliona ilivyochafuka amani ya ugonjwa wa corona COVID-19. Amani ilikuwepo? Tuliogopana sana. Ile salamu tulofundishwa na Mtume Muhammad, tupeane mikono, mtu ukimsogezea mkono anafanya hivi, amani imefanya nini? Lakini mpaka nyumba za ibada tulikuwa tunaogopa kuswali pamoja. Sasa sikwambii amani ya vita, tuzisikie tu kwa wenzetu. Tumuombe Mungu, mtuombe Mungu, Mwenyezi Mungu aivushe nchi yetu katika uchaguzi kwa salama na amani, ili tuendelee kukaa pamoja kama hivi, tuendelee kualikana katika hadhara na tuendelee kumswalia Nabii Muhammad. Tutumie fursa aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mwenyezi Mungu niombeni nitafanya nini? Nakujibuni. Alistijaba min Allah, kutaka kujibiwa dua ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Maswahaba walitesheka na hii aya ya kwamba ud'uni astajib lakum, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kipindi gani ambacho tutaweza kutumia kumuomba Mungu akatujibu? Mwenyezi Mungu akashusha aya nyingine ikawa ndio sababu nuzul, kama ilivyo katika kitabu kinachoitwa At-Tafsiru wal Mufassirun, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Watakapokuuliza ewe Nabii Muhammad, waja wangu kuhusiana na habari zangu mimi, waeleze hakika yangu mimi niko karibu kuitikia maombi ya yule atakayekamilisha masharti ya dua. Kwa nakla ya Sharifu Muhammad Said Al-Biw Al-Imam Rahil, kwa yule atakayekamilisha masharti ya dua. Kama huwezi kukamilisha masharti ya dua, ile idha daani kwako haipo, kwa sababu una masharti ya dua. Lakini Mwenyezi Mungu akasema falyastajibu li, hawaja watakaoniomba watake kujibiwa na mimi, wasinitesti katika dua zao. Waliuminu bi, lingine uamini kile unachomuomba Mungu kwamba Mungu atakupa. La'allahum yarshudun, kama wanataka mafanikio ni hivyo, ili wapate kuongoka. Sharti ukamilishe masharti ya dua, utake kujibiwa na Mungu na uamini kwa yule unayemuomba kwamba Mungu atakupa, kama anavyosema Nabii Muhammad, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mungu hali ya kuwa muna yakini kujibiwa dua. Sababu nuzuli ya pili, ili nimalize nimkaribishe baba yangu. Walimuuliza maswahaba Nabii Muhammad, akaribun rabbuna fanunajihi am baidun fanunadihi, Tufanye bidii kila madrasa ipeleke mwalimu ende akasome kwingine, aje asomeshe feni mbalimbali. Hiyo mko hadhir wawi haya yote tumuelezee Mtume Muhammad kwa kidogo. Maswahaba walimfuata Mtume wakimwambia, unaonaje Mtume Muhammad aya hii iliyoshuka, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Katika tafsiri ya Tabari na Ibn Marwadai imeelezea hadithi hii. Wanasema kwamba Mtume alipoulizwa akawaambia maswahaba, haya min alilmi almaknun, katika ilmu iliyofichwa. Laula saaltumuni anha, lau sikuniuliza mimi habari hii aya hii, lama akhbartumuni, msingewapa habari mimi kwa habari hii, lakini nawapa habari kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakala bi, amewakilisha kwa sababu yangu mimi malakai, malaika wawili. Hamswali mtume mtu yoyote illa qala almalakani almuwakkalani ghafartu lak. Ile wanasema wale malaika wawili waliowakilishwa wale, wanamwambia yule mtu asema sallallahu alaihi, Mungu wewe ameshakusamehe wewe makosa yako, sallu ala nabii. Halafu anaitikia amin ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amin. Malaika ndio wanaomba dua ile, Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema amin. Na kwa nini wamestaajabu malaika wale kumuuliza mtume? Ni kwamba kuna ibada nyingi zimeletwa, kuna maamrisho mengi yameletwa, lakini hamjasikia kwamba Mwenyezi Mungu ameshiriki kwenye hija, kwenye saumu, kwenye zaka, lakini kwenye swala la nabii, inna Allaha wa tena inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Hamjasikia kwamba Mwenyezi Mungu amekwenda kuhiji, lakini anamswalia mtume. Muone kama ni jambo kubwa sana hilo, eh? Mwenyezi Mungu mwenyewe ashirika katika kumswalia mtume. Atajaye vipi mtume alafu wewe ukawa umelala? Kwa hiyo maulidi tuwahimiza na kasaidi hizi mbalimbali tulizosikia hapa ni nzuri, lakini kusoma pamoja na maulidi, lakini kusoma ilmu. Tumesema asubuhi hapa, Mwenyezi Mungu anasema shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilmi. Tutawapataje ulul ilmi sisi kama hatukusoma? Alhamdulillah, Sheikh Muhammad kafanya kazi kweli kweli, kuja kwamba Dodoma huku kupatikana watu wakatunga abiati za kasida. Mashallah, Mwenyezi Mungu amrehemu bwana. Wallahi yule mzee kafanya kazi kubwa sana bwana. Mzee wetu kafanya kazi kubwa sana. Hii
Za sisi. Halafu Muhaji, wanafunzi hawa wana malaka ya kusoma vizuri sana. Usisomesha kidogo kidogo, muda ulisomesha miaka 6. Vipi mwana? Hawa watakwenda kulipa baadaye. Wasomeshe waweze wa vijana kabisa, wadogo wadogo wasomeshe wapeleke, usiwaeke bwana. Mtu atasomaje mwana miaka 6 na wana hivi wenzake wale wachukua magunia wakenda wakauza ya nini? Ya nini? Alizeti. Wasomeshe waweze watoke. Basi hata kama mtu alima, lakini kwamba elimu yake anayo. Mbona sisi tumehafidhi na maksudi toka siku hizo katika, mbona leo hajazikumbusha hapa? Wa waniuya hurri taklib alifa min ba'di fathin ka ghazal ladhi kafa thumma ghazaw wa ghazata kadha ghazat wa alifu lisakinani hudifat. Kwa nini? Wasemaje? Kwa hiyo bwana, msomeshe, msomeshe, msomeshe watoto waweze, msiwaeke. Mwalimu Bakari asema wale wanaosomesha kidogo kidogo kama vile pasi za Simba. Huyu apenda Simba sana huyu. Na haba shay'an akthara min dhikri, kila akataja ataja Simba, kila akataja ataja Simba. Sasa wana kusiwe nafasi, yani usomeshe kidogo kidogo bwana, peleka darasa kubwa bwana, ndefu bwana, umekuwa kama Simba bwana. Kwa hiyo wazee wangu, nimesema sana mpaka nimekuwa na vingara. Mimi nafikiri anatosha. Kubwa alikuwa ni kuhimiza habari za elimu, tumehimiza na mshikamano wa kutengeneza madrasa. Inna wala tasluhu lidinikum illa sakha wa husnul khuluq, ndo Mtume anaosema. Inna asma ile hadithi, inna Allah astakhlasa hadha ad-din li nafsi wala tasluhu lidinikum illa sakha wa husnul khuluq. Dini yenu haiwezi ikatengenea isipokuwa ukarimu, ukarimu na tabia nzuri, ukarimu na tabia nzuri. Una shilingi 10,000, toa 5 tutie madirisha hapa. Hakuna mchango leo. Amekuja Nini? Upo baadaye wasio wakaondoka, lakini hapo upo. Basi na leo tumekuja, mmepata bahati, shekhe wetu amekuja huyu, tena muombe Mungu, manake si mzima wa hivyo, pata bahati kuja huyu bwana. Yeye ndo atakayewaombea Mungu, utaombea Mungu vijana wetu, Mwenyezi Mungu awape fahamu kubwa, waweze kufahamu masomo ya mbali mbali kabisa. Leo sasa tusomeshe masomo mbali mbali ambayo hatukupata kuyasomesha wakati wa nyuma. Kwa hiyo tuyasomeshe, na lazima watoto wawe na fahamu nzuri. Kwa hiyo shekhe wetu hapa mwisho atatuombea Mungu, Mwenyezi Mungu atujalie watoto wetu wawe na fahamu kubwa, tuweze kuchukua masomo haya makubwa makubwa, na wazee wetu nao vile vile Mwenyezi Mungu awajalie mvua inyeshe wakati wake, wapate mazao mengi, ili waweze kutusaidia sisi, ili waweze kutusaidia sisi tunaokuja nao vile vile. Sio toka huko kwetu hakuna alizeti wala hakuna nini, ukame kabisa, unaelewa? Sisi ndo tunawaletea hawa nguvu, bila kutupa hela shilingi 5 5.
Tutaweza kuja huku? Hatuwezi kuja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awape mazao mengi, ili Mwenyezi Mungu awape mafanikio, mtoe sadaka zenu kwa ajili ya madaris na misikiti. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Napeleka mikrofoni hii kwa mudiri ili aweze kutia fatha, na ambayo itakuwa ndo fatha ya mwisho ya kufunga sherehe hizi za kiilmu kwa mwaka huu hapa Madrasa Shamsia Ngamiani.
الفاتحة بين يدي تيسير كل عسير واللطف فيما جرت المقادير بهذه النية. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.
Arrahmani Rrahim, Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, ghairil maghdubi alayhim waladdallin.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر فإذا فرغت فانصب وإلى ربك. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر فإذا فرغت وإلى ربك. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا رحم المساكين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهل، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهل، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهل. سهل أمورنا مع راحة قلوبنا والعافية والسلامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نحن في قبضتك حيثما كنا، فلا حظنا بعيننا حيثما كنا. يا عظيما يرجى الكل عظيم، يا عظيما يرجى الكل عظيم، يا عظيما يرجى الكل عظيم. كل أمر عظيم قد أحاط بنا يزول بحقك يا عظيم يا عظيم يا عظيم. اللهم إنا نحن في قبضتك حيثما كنا، فلا حظنا بعيننا يا عظيما يرجى الكل عظيم. كل أمر عظيم قد أحاط بنا يزول بحقك يا عظيم يا عظيم يا عظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم على حبيبك رسولك محمد وآله.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Lakini haja zenu nyote, kila mwenye matatizo yake haja zake Mungu atampa inshallah. Baraka ya kikao hichi hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.